Kasako TV, we make it happen.
Yes, karibu sana. Hii ni Kasako Cup ambayo inaendelea kurusha vumbi hapa kambini Nyarugusu, na ni mtanange ambao ni wa kwanza kabisa kwenye kundi F ambalo ni ara ya kwanza dhidi ya Club United, moja kati ya dabi ambazo zitakuwa zina upinzani kweli kweli. Mimi ni Lopa P Bashi langu na nipo na Omi, na like, comment, subscribe na kucomment kwenye account hii ya Kasako TV ambayo inaendelea kukupa burudani safi safi kupitia mpira biriani, lakini si mpira pekee bali na vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kupeperushwa hapo na timu nzima ya Kasako, na kwenye vikosi ambavyo tutashuhudia hii leo upande wa Club United ni pamoja na golikipa nambari 1 huyu ambaye ni Hamimu, lakini yupo pia Fanuel ambaye ni jezi nambari 22, yupo Oswa jezi nambari 12, yupo Ramos Aleka Makolo huyu moja kati ya madefender ambao wanakuwa ni watata kweli kweli, ambaye amevalia jezi nambari 5 kama kawaida yake, lakini pia yupo mchezaji ambaye anacheza kwa mkopo kutoka timu ya Muungano Saba ambaye ni Martin, jezi nambari 3 mgongoni. Yupo Mfaume Balongo, jezi nambari 14, mchezaji kutoka kwenye timu ya Makabe. Yupo Ombeni, jezi nambari 10, yupo Dalcon jezi nambari 8, yupo Omari, jezi nambari 18, yupo Dezi jezi nambari 17, lakini pia Zakayo. Na kwenye bench wamesimama wachezaji akina Amani, yupo Andre, yupo Dieudonné, yupo Patient, yupo Kasusula, Espoir na Clovis. Na upande wa timu ya ara ya kwanza ni pamoja na golikipa mabingwa hawa wa timu ya Kasako wa ligi ya Kasako TV ya kwanza ambayo Kasako walifungua hapa kwenye mwezi ule wa 6, lakini pia ikawa ni ligi yenye vibe kweli kweli. Mabingwa watetezi hawa ambao wana rangi nyekundu ambao wanaongozwa na Captain Isenda, lakini pia golikipa Asman, yupo Alexi Oredi, Luama Sadik, Teofile Isenda, Zulu Saidi, Yasin Kichuya, Ramadhan jezi nambari 16 ambaye kwa muda mrefu sana alikuwa hajaonekana kwenye kikosi, lakini pia mchezaji kutoka timu ya Baraka Mosa ambaye anacheza kwa mkopo ambaye ni mzaliwa Mbalana. Kwenye bench yupo DA, yupo Alanda Kashindi, William George. Ni kikosi hichi ambacho tutashuhudia kwenye mtanange huu wa kata na shoka. Karibu sana, na nilivyokuambia mwanzoni, hii ni Kasako TV Cup kwa mara nyingine ikiendelea kurusha vumbi hapa kwenye viwanja vya zone ya 14, unaweza ukaita uwanja wa Sevu ambako tulishuhudia fainali, lakini pia tulishuhudia mechi ya ufunguzi hapa, mechi ambayo ilikuwa ni ya kata na shoka kweli kweli, kwenye mtanange huu au kwenye ligi nzima hii ya Kasako TV kwa mara ya pili. Yes, karibu sana na hii ni Kasako TV Cup kwa mara nyingine, na mimi ni Captain El Milagroso, na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Kama nilivyokuambia mwanzoni, hujambo na soka tayari limeanza kutimua vumbi kati ya Club United dhidi ya mabingwa watetezi ara ya kwanza na Zulu Shukuru Daudi, mchezaji kutoka timu ya S ya pili, ameanza na jaribio la kwanza, lakini golikipa Hamim amechukua kabumbu na ameanza pembeni kabisa kwa Oswa. Oswa akitembea lakini kautulia mzigo ule nje, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya ara ya kwanza. Jaribu kurusha Alex, lakini refa anasema tulizeni kabumbu, na kuna kitu ambacho kinaonekana kwenda ndivyo sivyo kwenye upande wa mstari. Kibendera akiendelea kuchora vizuri na kuonyesha kwamba hii ni kazi na lazima ionyeshwe kwa ufasaha. Unajua mpira kama mpira, na hii ni mechi ya dabi, mechi ambayo labda unaweza ukajiuliza Club United na ara ya kwanza wanakuwa ni marafiki sana wa muda mrefu hawa, na wakiwa wamekutana lazima uwe ni mtanange wa kata na shoka. Ara ya kwanza wakiwa wanamiliki kabumbu ile na goli, mchezaji wa pembeni beki jezi nambari 12 mgongoni, kijana mdogo Alex anaurusha katikati akijaribu kumwekea mzaliwa, lakini Fanuel amesema hapa hamna njia. Alex tena mali ya kurusha kwa faida ya timu ya ara ya kwanza, na jaribu kucheza Zulu, lakini kashaugonga pembeni na itakuwa ni mali ya kurusha tena kwa faida ya timu ya ara ya kwanza. Alexi rusha kwa Ramadhani Kichuya. Alexi tena jaribu kucheza lakini kashafanya block na mali bado inaishi. Zakayo weka mbele kule, lakini Luama anamwekea Sadiki Inonga Varana.
Anajaribu kucheza vizuri already, lakini Theophil anayo na anabembeleza kabisa kwa Isenda Method. Anacheza sifuri kabisa kwa Sadik. Sadik anajaribu kumwaga katikati kwa Yasin. Isenda Method hatari kwenye lango la Club United. Isenda anamwaga maji katikati kule. Mfaume Balongo alijaribu kucheza lakini akawa anajaribu kupishana na gari la mshahara, na alikuwa ni jaribio la kwanza kabisa la timu ya Ara ya kwanza, mchezaji huyu kutoka timu ya Makabe Asira ambaye anacheza kwa mkopo kwenye timu hii ya Club United. Na itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo, wanapata timu ya Ara ya kwanza na Kashaji Panga Ramadhani Kichuya Yasin.
Mutumia ma simu manya ta.
Kichuya Ramadhani anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Fanuel, na ni kona again, ni kona ya pili. Alijaribu kucheza Fanuel lakini mzigo unaonekana kuwa mgumu kabisa upande wa Club United kwa dakika mbili ambazo Tanange umeanza kutimua vumbi. Kichuya Ramadhan mwaga maji katikati tena, cheza vizuri sana Faume tena, jaribu kucheza Alex Ombeni sasa, mwaga maji kwa Desi, andoka na kabumbu Desi. Desire Monga anafuatwa na Sadiki Akembe Varane, anamwekea vizuri Zakayo. Zakayo na ukanda, lakini super maestro beki bora huyu Inonga Baka Varane, baba e baba mzazi, mali na kubali ile. Purukushani zinakuwa nyingi. Inonga anautuliza vizuri kwa utulivu wa hali ya juu, jaribu kucheza Ombeni anazuia kabumbu ile, ingia kwenye box, cheza Theo already anauzuia, anamkanda vizuri na anaucheza sifuri kabisa. Sadik ajaribu kucheza lakini anacheza vizuri tayari. Fanuel Dalcon weka katikati, already anakataa. Zul cheza sifuri kwa Isenda Method, bembeleza kabisa mzaliwa Mbala, ondoka na mali Zulu baba eka bumbu inakubali, jaribu kupiga chenga pale, anabaki Oswa, mwaga maji katikati kule, anakataa tena Ale Karamos. Mpira kwenye umiliki wa timu ya Ara ya kwanza. Theophil anaweka pembeni kumtafuta Alex, lakini unga umezidi maji na kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Club United. Mfaume Balongo amwachia hatari, arusha katikati pale, amecheza mazambi tayari. Theophil akimchezea mchezaji Omari, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Ara ya kwanza. Kabumbu ikianza kwa spidi kweli kweli, vionjo vya soka vimeanza kuonekana. Aleka Sergio Ramos jaribu kucheza katikati, mali inapita ile, lakini anaondoka Omari. Sumani Ninga ichukua mali ile. Cheza pembeni, anakataa Fan, chukua vizuri Omari anajaribu kumkaanga lakini mali inakubali, weka pembeni kwa Desire, returning offside kwa tayari ishazama ndani Ombeni na Kibendera kasema bado naona, na ikawa ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo. Sadiki anaanza pembeni kwa Zulu. Zulu anapita vizuri, anapenyeza kama njia tu, cheza kwa Oret, jaribu kukanda katikati, anakataa Fan Lwama Yasini Ramadhani Kichuya ficha mali ile vizuri, kabumbu inakubali tu, wanautafuta kwa tochi, jaribu kucheza vizuri. Zulu anaondoka na mali ile, akashachezewa tayari mazambi na Mfaume Balongo. Acheza Teofile katikati, anakataa Fanuel Ombeni, cheza vizuri, poteza mali. Senda Method anachukua kabumbu ile. Theophil imekea Sadiki Inonga Baka Varane, Senda Method bembeleza kule, jaribu kucheza kule, anao Amim awanza pembeni kwa Martin.
Jaribu kucheza lakini zana za Oredi zimecheza vizuri kwa Yasin Ramadhan. Senda Method nipe nikupe Lupaso Football Club. Cheza Oredi kwa Ramadhani Kichuya. Anacheza moja tayari kumtafuta Wankeni. Isenda Method. Mwaga maji katikati anajaribu kucheza lakini Fanuel aizuia. Cheza vizuri sana Teofil kwa Oredi. Anaucheza pembeni lakini hakuna mtu, goal kick. Anao Amim. Anaucheza katikati ya uwanja. Acheza Yasin lakini kacheza ndivyo sivyo Desire, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa H3 Club United.
Na
Kabumbu ikiwa imeanza kwa spidi kweli kweli, lakini pia wameshindwa nafasi ambayo ilikuwa ni ya wazi kweli kweli timu ya Club United baada ya Desire kujaribu kupeleka kabumbu kutoka kwenye center. Sadiki acheza katikati kule, na golikipa Mim anaucheza juu, zuia Ombeni, lakini mali imerudi. Yasin Magamaji katikati kwa Mzaliwa, jaribu kuingia kwenye box lakini Oswa yupo na bado kuna purukushani kati ya Mzaliwa Mbala na mchezaji Oswa. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Club United. Oswa tena rusha kwa Sergio Ramos Aleka Makolo, jaribu kucheza katikati, anaikosa Zakayo, mali inapita. Sadiki anatuliza vizuri, anacheza pembeni kwa mchezaji Lwama, cheza vizuri sana Alex Levo katikati, Dalcon ameucheza, anacheza vizuri Desire kumtafuta Zakayo lakini offside.
Tabamufungana mpero ila ndaika chani yamangi pale kama ndaika chitano kama ntuwa ule ule.
Teofili anauanza katikati kabisa kwa Sadik,
Robert.
ana levo Sadik jaribu kumtafuta already lakini Fanuel tayari ameutoa nje na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya ara ya kwanza. Already rusha kwa nahodha Isenda Method lakini Ombeni ameokoa jahazi na moja kwa moja amemwekea Omari. Omari amekutana na Teofila, anajaribu kuficha mali lakini Teofila anamwambia hakuna njia, jaribu kuweka katikati. Super Inonga cheza vizuri sana kwa Zulu, mali nakubali ile. Ana level katikati tena kumtafuta Isenda Method, namwekea moja Yasin lakini Martin ameukosa na itakuwa ni kona ile. Ni kona ya tatu ya mchezo na zote zikiwa zimepatikana upande wa timu ya ara ya kwanza. Isenda Method anamwaga maji katikati kule, golikipa Hamim ameunasa vizuri na jaribu kulevo kwa mchezaji Omari, lakini mipango sio matumizi. Already ameanza pembeni na tayari kacheza ndivyo sivyo. Fanuel cheza ndivyo sivyo, Fanuel akimchezea Yasin Kichuya Ramadhan.
Mambo yanaenda au ni wewe tu ndio unaenda? Mambo yanaenda. Ah, yote mnaenda.
Nyuma ya mpira sasa ni Zulu, anamwaga maji kule, anaucheza vizuri Lex, lakini kacheza ndivyo sivyo. Ongeza mbele Zakayo kwa Desi, mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya kwanza. Alex rusha kwa Mzaliwa, Mzaliwa anaficha mali ile, amwekea Alex tena, cheza kwa Lwama. Lwama ana papara, kacheza kwa Sadik, amechezewa mazambi na mchezaji Ombeni. Lwama imeanza tayari kwa Oredi.
Anaukanda vizuri kwa Isenda Method. Jaribu kuweka katikati kwa mzaliwa ni Yasin Oswa Zakayo, cheza ndivyo sivyo, Alex foul. Cheza katikati Aleka
Fika wewe.
Fanuel ficha mali ile vizuri, anamwaga maji kule. Sadiki Varan ameucheza tayari na alikuwa offside. Omari ameanza Teo kwa Method already, cheza sifuri kabisa. Sadiki tena kwa already, weka katikati, poteza ile. Faume Balungwana weka katikati kumtafuta Zakai, piga pesi maharage kweli kweli, na Inonga amechukua ball kaweka kwa Alex. Alex anacheza na Teo. Teo anaweka katikati, Dalcon anachukua mali ile, amewekea kule Zakai. Zakayo tembea na kabumbu ile, weka pembeni kwa Oswa. Oswa cheza vizuri sana golikipa Asman Ninga, na ni save kabisa ya maana ile. Wanampa pongezi kwa ni jaribio ambalo lilikuwa ni nzuri kweli kweli, moja kati ya magolikipa ambao wanafanya ya kutosha. Cheza Leka Oswa, cheza vizuri Zakayo, lakini mipango sio matumizi. Yasin Ramadhani Kichuya akataa Fanuel Oswa, cheza vizuri sana Ombeni, ajaribu kumkanga vizuri, wote wenye viti mpaka na wajumbe wamekubali. Cheza Ombeni, anaingia na kabumbu. Ombeni nje. Kacheza ndivyo sivyo.
Goli inaleta matumaini kwa timu iko vizuri.
Weka kwa Lwama Sadiq, cheza kwa Teo, anaweka pembeni pale kwa Alex. Alex amewakanga vizuri, anarudisha kwa Teo, mmoja kati ya wachezaji wenye utulivu kweli kweli, lakini kachezewa mazambi tayari na Os ni Zakayo.
Yani network ile mbaya.
Walidanganya sana. Yani walidanganya vya
Anacheza pembeni pale Ramadhan Kichuya anawekea vizuri Alex, mwaga maji katikati kule, golikipa Mimutari anashikilia vita ile. Sadik jaribu kucheza lakini yupo mbele vizuri, kacheza vizuri tayari Zakayo, jaribio la kitoto kweli kweli, shuti yenye thamani ya 100.
Sogea, sogea, sogea.
Senda Method amewacha kwa Oredi. Oredi anamkanga vizuri, lakini Omari amemshika kweli kweli na itakuwa ni foul. Teofile anamwekea Ramadhani Kichuya, kona ile.
Si namba 10 huyo. Namba 10.
Isenda Method kwenye kona. Magabaji katikati kule. Wanaukosa, weka shuti kule. Weka goli kule. Anacheza vizuri sana Ored. Oredi anawasimamisha mashabiki wa ara ya kwanza. Madogo walikaza sana. Iliachiwa kombora hivi. Kombora yenye maswali kweli kweli. Ara ya kwanza 1, Club United 0. Mashabiki wanapata raha kweli kweli. Na tayari kabumbu imerudishwa kwenye line. Wamekubali confirmation. Desi kwa Dalcon, Zakayo kwa Omari. Omari anajaribu kucheza lakini Zulu anakataa. Senda Method. Fanuel amerudisha sifuri kabisa kwa Martin. Martin acheza vizuri sana Lwama. Dalcon tena. Lwama tena. Omari. Teofil cheza kwa Alex. Alex anacheza ndivyo sivyo. Zakayo sasa kwa Ombeni, nipe nikupe, Kabumbu Biriani, Omar, Dalcon, offside. Ni foul. Anza Fanuel kwa Ombeni kwenye boksi. Cheza vizuri sana Asman. Mashabiki wanasema no even an offside goal. Today is the day and you have to lose this match. Isenda Method amwekea Zulu. Zulu kwa spidi anakutana na Fanuel. Kata umeme vizuri. Isenda Method tayari amefika kwenye kabumbu ile. Anamwambia anabembeleza, cheza sifuri kabisa kwa mfungaji wa bao Ored. Teofil cheza sifuri kabisa kwa Yasin Ramadhani, lakini amechezewa ndivyo sivyo na Omari.
Wewe. Wewe. Ita kule.
Sadik naweka ndani kule. Golikipa Mimo anadaka kwa utulivu kweli kweli, na ameanza tayari kwa Fanu. Chukua Omari tayari, anapigwa chenga Isendana back. Dalcon jaribu kumwekea Ombeni, lakini kabumbu imeenda ndivyo sivyo.
Na ndio maana batafunga.
Alright. Yasin Ramadhani Kichuya, kijana wa hovyo sana huyu, anavuruga kabumbu kweli kweli. Refa amesema Ramadhani Kichuya ambaye alikuwa ni mmiliki wa kabumbu kwamba amecheza madhambi na itakuwa ni foul. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ara ya kwanza. Dalcon Lwama anakataa, Zuru anaondoka na kabumbu. Levo kule Pesi pesi kweli kweli, Liverpool pace. Martin Mzaliwa anachukua mali ile. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa ara ya kwanza kuwa mbele kwa bao moja ambalo limefungwa na Already. Na hii ni Kasaco TV, tukutane kipindi cha lala salama, kipindi ambacho kitaamua nani kuendelea, nani kuwa mshindi wa mchezo, nani kuongoza kundi hili ambalo lina timu nne: ABE Simba, Power Boys, ara ya kwanza na timu ya Club United.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, karibu sana na hujambo kwenye kipindi hichi cha lala salama, kipindi ambacho kitaamua nani kuwa mshindi kati ya timu ya R1 na Club United. Yasin ameonyesha utovu wa nidhamu kabisa uwanjani, moja kati ya nafasi ambayo labda ingeamua mechi mapema tu na akacheza ndivyo sivyo. Ule ni utovu wa nidhamu, tafsiri nyepesi ya soka. Alikuwa tayari amecheza ndivyo sivyo, lakini akamemlindia heshima mchezaji Ramadhan Hamim, golikipa anaucheza vizuri. Zakayo Lwama kwa mzaliwa Alexi levo katikati vizuri kwa moja kati ya vijana wa spidi kweli kweli. Mbala mzaliwa jaribu kupiga chenga, amekutana na beki hatari sana Ramadhani Kichuya, cheza pesi biliani, anaucheza vizuri Martin, anatoka Saidi na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na jezi nambari 14 ambaye ni kijana George. Mpira tayari umeanza. Aleka Makolo akataa Lwama, Dalkon analevo na yuko mbele Zakayo, anacheza vizuri sana. Golikipa Asman akimchezea Zakayo. Ni kabumbu ambayo ipo nje ya box na amechomoka vizuri, sema tu tafsiri nasema kwamba amecheza ndivyo sivyo, lakini kwa amekuja vizuri. Amepata kadi ya njano. Anatoka Desire Monga na mwachia nafasi Saidi Clovis.
Walikuwa ishachoka.
Bashika babuka aikono nguma.
Kwenye nafasi ya free kick wanajipanga moja kwa moja Dalcon na Omari.
Huyu alati alimufunga funga.
Dalcon cheza ndivyo sivyo. Aleka apicha vizuri, mwacha wa pili, cheza vizuri sana, fanya tackling moja ya maana mchezaji already, na itakuwa ni corner kick.
Acheza katikati kule, jaribu kuweka Dagin header, kabumbu inakataa ile. Cheza tari ndivyo sivyo, Martin akimchezea George. Cheza tari Sulu, cheza katikati, akataa Mfaume. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ara ya kwanza. Arusha vizuri, maji amezidi unga na itakuwa ni goal kick. Anatoka Martin na nafasi yake inachukuliwa na Andre. Acheza vizuri Alex kwa Zulu. Zulu anaficha mali kweli kweli, huyu ni mwili nyumba kweli kweli, lakini Fanuel anamwambia huwezi kupita kirahisi.
Ako mama mashoki. Naula nalo. Kumanya kinu ngokora mashoki.
Anacheza Sadik, anakataa vizuri Fanueli already mwekea Ramadhani Kichuya, anakataa Fanuel, anamkaanga vizuri lakini hakumuivisha vilivyo. Cheza Darkon, alikuwa anajaribu kukataa lakini cheza kule Ombeni, hakuna mtu. Fara kwa spidi kweli kweli, cheza nje already. Arusha tari, weka kifuani vizuri Ombeni, cheza katikati Clovis, cheza ndivyo sivyo, anazuia vizuri Lwama George, cheza vizuri sana ile Ramadhani Kichuya. Kolo amevishwa gauni yenye vipimo kweli kweli na mashabiki wamesema wow. Already mfungaji wa bao, cheza vizuri katikati kwa mzaliwa, jaribu kupiga chenga, andoka na kabumbu Sergio Ramos, cheza katikati vizuri Ombeni anaweka ndefu kumtafuta Zakayo, lakini ni mtu mfupi Zakayo, pesi imeenda ndefu ile. Usman weka vizuri kwa Lwama, ana level pembeni kwa Alex, cheza vizuri kwa Kichuya Ramadhan, nasema tuondoke ile. Cheza vizuri Kichuya kwenye box ya Mtara ameingia, lakini kijana Fanueli amekuwa ni mzuri kweli kweli. Acheza vizuri kwa Oswa, amecheza ndivyo sivyo tayari Senda Method, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Ara ya kwanza.
Unaona kwa mwenyewe. Wapi na story?
Na kwanza Fanuel, cheza tayari Lwama, jaribu kucheza Darkon, Lexi Inonga Varane amewakaanga vizuri na kusema kuna kanjia kadogo, funga breki brother, moja kati ya masuper defender kweli kweli. Oswa acheza vizuri kwa Saidi Clovis, levo katikati anakataa Lwama na imezama nje, itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Ara ya kwanza.
Alexi ondoka na mali Zuru. Refa anamwambia Alexi kwamba tulia. Arusha katikati kule. Anakataa Dalcon. Alexi kwa Zulu. Cheza ndivyo sivyo Fanuel Mfaume Balongo.
Jirani yake na Nesto. Yeye alikaa wiki kama na
Sadiki Akembe. Sadik cheza ndani kule, kataa vizuri Fanuel Ombeni, cheza kwa Zakayo mtu mfupi, cheza vizuri sana Omari, jaribu kupenyeza lakini ukuta wa dhahabu wa Inonga Baka Electrical Fence huwa umeme brother, mzaliwa Mbala, zunguka kwenye line. Andre anakatana tari, umemgonga mzaliwa, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Club United nje. Already Sergio Ramos ameusindikiza nje, utakuwa ni wa kurusha sasa kwa faida ya timu hii ya Club United. Andre anarusha katikati, Fanuel anaweka kwenye point, andoka na mali Zakayo. Zakayo anakutana na ukuta wa dhahabu wa Inonga Baka Varane. Kijana wa dhahabu huyu, mmoja kati ya golden boy kwa kutokea kwenye kizazi cha mpira na hususan kwenye timu ya ara ya kwanza.
Ana begi ni kama la nguo, amelificha sehemu. Ana begi moja.
Wanza Asman cheza tayari Fanuel Alexi Zulu cheza vizuri Zakayo already Andre Kilana weka pembeni pale kwa Ombeni, anaondoka na mali ile, anamkaanga naye anakubali, bado anayo, kutana na Zulu, ameondoka na mali Zulu. Foul. Na refa anamwambia sogea. Zulu anaweka pembeni pale kwa Sadik. Sadik anacheza upande wa pili kwa Alexi Kabumbu, bado inaishi. Tuliza vizuri sana Omari, lakini amepoteza mali ile. Senda Method cheza Teo Zulu kashacheza tayari Oswa, na tafsiri nasema acheza mazambi, foul.
Hapa nimesema njoo.
Anza Teo Fano nao golikipa anaweka kule, Luama anaweka pembeni kwa Alex, cheza ndivyo sivyo Zakayo, lakini Marian ya kurusha kwa faida ya Club United. Kolo cheza ndivyo sivyo, nahoza Isenda Kwanza kacheza ndivyo sivyo tayari. Kolo cheza Oswa, jaribu kucheza Mfaume Zulu, cheza vizuri sana Oswa kwa Fan, naweka pembeni kwa Mfaume, kashacheza tayari Teo.
Hapo kuna mpira hapo
Shacheza mazambi kaza wa kaza mchezaji Balongo Mfaume, lakini bado hajaridhia na anaendelea kukigonga tu kiato. Tayari amesimama Teo. Wanakuja kufanya sabu tena Club United, anatoka Dalcom. Jezi nambari 8 na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Patient. Anaucheza Sadiki kwa Isenda Method, weka goli kule. Hey! Mzaliwa alijaribu kucheza lakini nguzo zote za Club United zikaa ziko pale. Theophil cheza vizuri kwa already, cheza ndivyo sivyo. Kolo Said levo kabisa. Zakayo cheza ndivyo sivyo. Mfaume anamwambia achia. Wanakutana Club United, jaribu kucheza Omari.
Ao shumi na mpira noso tupela dawa.
Anza tayari Athman kwa Horedi. Horedi amwekea Ramadhani Kichuya. Sergio Ramos tayari amekataa mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ara ya kwanza. Arusha vizuri kwa mzaliwa Mbala, jaribu kukimbia lakini poteza mali ile. Andre kwa Kolo Saidi, levo katikati kumtafuta Omari Sadiki Varani Akembe, baba mzazi, baba baba, mali nakubali ile. Cheza vizuri kwa Asma, amua kutoa nje moja kwa moja. Anza tayari Ombeni, jaribu kucheza Andre, poteza mali ile. Cheza ndivyo sivyo, akimchezea Ored. Mcheza Sadik, amcheza vizuri tena Ramos, Saidi Kolo, cheza Teo, cheza vizuri Andre, Kolo Saidi tena already offside.
Wewe waingela.
Simama Fanuel, cheza ndivyo sivyo. Pasia anacheza vizuri tayari kwa Oswa, tafuta njia kule kule. Oswa poteza mali kirahisi, Senda Method cheza kule Mfaume, poteza tena mali ile. Chia Mfaume Senda Method ameutoa. Arusha Patient kwa Kolo Saidi, lakini ameucheza tayari Alex. Kolo Saidi anajaribu kucheza lakini no foul. George anakimbia na kabumbu, aweka katikati Tari Zakayo, cheza Tari Inonga, mzee wa control, atoa mashambulizi. Faume Oswa bara nao Faume offside. Kwani offside ya wazi ile. Mwanza Sadik Faume kwa Patient. Patient anacheza nipe nikupe. Faume ondoka na kabumbu. Levo katikati Sadik Alexi Kolo anamwekea Omari. Offside. Alicheza Patient Kolo Varane Faume Oswa anaweka katikati. Zakayo Zulu anajaribu kuondoka na kabumbu lakini kacheza ndivyo sivyo. Kama Zulu nyuma ya mpira, cheza ndivyo sivyo. Na itakuwa ni goal kick.
Wewe singira.
Acheza Oswa. Teo Tara anacheza sifuri kabisa. Wanza Oswa Faume Oswa tena, cheza ndivyo sivyo. Ramadhani Kichuya. Ramadhani Kichuya akionyesha hali ya kutoridhia maamuzi ya referee. Akijaribu kupata maelekezo kutoka kwa kamisa wa mchezo. Anaanza Saidi, cheza vizuri sana Alexander Kolo Saidi tena To Alexi Faume cheza vizuri Oswa Alexi anao Kolo Saidi mali nakubali ile Andre na mwaga maji katikati kule kwa Omari, golikipa Asman, hata kama ilikuwa offside lakini alikuwa tayari ameonyesha umahiri alionao tayari. Ameanza pembeni kwa Lwama Sadiki Senda Method jaribu kuwaongezea mbele kule, cheza vizuri sana Ramadhani Kichuya kwa Senda Method, mali naishi ile, jaribu kucheza katikati, Fano ameugonga na itakuwa ni kona ile. Senda ameuongeza kona, Faume levo katikati, Omari endelea, Kolo Saidi amekataa hatari, Alexander William cheza vizuri sana Lwama Zuru anaondoka na kabumbu ile, jaribu kuweka kule, Alexander ingia kwenye box, cheza ndivyo sivyo, miguu bado haijatulia, pasi ya bara na kabumbu ile naweka pembeni, Kolo Saidi ana level kumtafuta mchezaji Zakayo Sadiki ameutupa kweli kweli. Na tayari refari anamwambia ziongeze dakika 3 pekee. Zakayo, Kolo Saidi, Lwama, Alexander William, mchezo wa Mazambi na Andre. Dhidi ya timu ya mabingwa tetezi wa ligi ya kwanza Kasaco TV ambayo ni timu ya ara ya kwanza. Andre bembeleza katikati, Inonga cheza vizuri sana Alexi Inonga acheza vizuri sana Isenda, Senda levo katikati pale, cheza vizuri sana Sergio Ramos. Ni kona ya kuelekea upande wa timu hii ya Club United, tukiwa tunacheza dakika 4 ambazo zimeongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu. Senda Method na ukosa Alexander nje, nafasi ambayo ilikuwa ni nzuri kweli kweli, acrobatic mipira ambayo tuliona muda mrefu sana ile. Zama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya ara ya kwanza.
Yani hivyo.
Arusha kwa Sadiki, naweka katikati Ramadhani Kichuya, levo kwa Alexander William, anakutana na ukuta wa dhahabu Sergio Ramos. Wanza tayari Faume Andre cheza kwa pasi pasi na Andre amdanganya vizuri, Zulu anabaki anacheza kule kwa Kolo Saidi, Kolo Saidi naweka katikati kwa Pasia Pasia. Cheza kule. Omari anapiga shuti moja la hatari na kabumbu ile ina level matokeo 1-1. Cheza vizuri Sergio Ramos. Dakika 90 za mchezo zimeisha kwa timu hii ya Ara ya Kwanza kusawazishwa na matokeo kuwa 1-1. Club United 1, Ara ya Kwanza 1. Like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV. Mimi ni Lopa P Bashira.
Kasaco TV, we make it happen.